Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama, EWURA, usimamizi wa utendaji na viwango, kutazama.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukitoa elimu kwa umma kupitia vyombo mbalimbali vya habari, na leo tunafanya mazungumzo haya tukiwa ndani ya jengo la Sabasaba, tukiwa tunahitimisha maonesho ya Sabasaba kwa mwaka 2019 yaliyoanza tarehe 28 mpaka tarehe 13. Na sisi kama EWURA tulipata wageni wengi sana, tulitoa elimu kwa watu wengi, takribani wametutembelea watu zaidi ya 300 wakiwa wanauliza maswali mbalimbali, tukiwa tunatoa elimu mbalimbali, tunajadiliana. Lakini kuna vitu ambavyo vimejitokeza tukaona ni vyema tukajibu ili Watanzania wapate yale majibu ambayo walikuwa wanauliza hapa. Lakini kuna wengine ambao wako nyumbani wana maswali yale yale ambayo tunakuta tuyatoe leo kwa kupitia kipindi hiki cha EWURA na Uchumi. Eneo la kwanza ambalo tutaanza kulijadili ni eneo la petroli. Watu wengi wameuliza sana kwamba kwa nini bei za mafuta zinapanda sana, na wengine wakauliza masuala ya mafuta vijijini kwamba kunakuwa na matatizo makubwa, hayapatikani, na kama yanapatikana yanauzwa kama inavyouzwa sukari. Sasa kwenye kupanda bei za mafuta Watanzania wenzangu, ni kwamba hii inatokana na hali halisi ya upandaji wa bei za mafuta katika soko la dunia, kwamba mafuta tunayochukua kwenye nchi mbalimbali, lakini nyingi za Uarabuni, ni kwamba ndiyo yanayofanya tukifika hapa tunakuwa na bei au imepungua au imepanda. Sasa soko la dunia huwa linacheza kila wakati. Kwa hiyo tukinunua mafuta yakiwa yako bei ya juu, tukifika hapa bei inakuwa ya juu. Tukinunua mafuta yakiwa bei ya ndogo, ikifika hapa bei inapungua. Na ndiyo maana kwa mwezi Julai bei ilitangazwa tarehe 3, unakuta imepungua ukilinganisha na ile bei iliyotangazwa mwezi wa 6. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo kwa kweli hata kuwepo kwetu kumefanikisha hata angalau tunatoa bei ambazo unaweza kuzijadili na unaweza kuzipima na unaweza kuzitumia, lakini ni hali halisi ambayo ipo. Sasa tukija kwenye swala la matatizo ya mafuta kwenye vijiji, ni kweli uchumi wa Tanzania umekuwa, uchumi wa Tanzania unapanuka. Watanzania wengi sasa hivi kununua pikipiki ni kama kununua baiskeli huko zamani, kwamba kila mtu unaweza kutoka ukarudi mchana una pikipiki. Hii pikipiki inahitaji mafuta, na matumizi ya mafuta vijijini kwa kweli ni madogo. Sasa inakuwa ni ngumu kwa wawekezaji wakubwa kuhamia vijijini kuwekeza. Kwa hiyo sisi EWURA tulichokifanya, tumekuja na mfumo mpya katika mwaka wa fedha 2019 2020. Tumekuja na mfumo mpya ambao ukitengemaa unaweza kufanikisha na kutatua matatizo ya mafuta vijijini. Nao tumekuja na vituo ambavyo vitakuwa vinatembea, mobile petrol stations, kwamba kuna muundo ambao unafanyiwa kazi sasa hivi ambapo si muda mrefu utaisha, na bodi ya wakurugenzi wa EWURA wakiridhia kwamba unafaa utaanza kutumika. Na mara nyingi nimekuwa nikiwaonesha kwamba kutakuwa na mfumo ambao unafanya kazi kwa vituo vya mafuta ambavyo vinatembea. Mtu anapakia mafuta, kwa mfano picha kama hii ni moja ya muundo design ya kituo cha mafuta kinachotembea. Inaweza kuwa kwenye kiri kuu huko baadaye tunapokuja, inaweza kuwa kwenye trekta, inaweza kuwa kwenye hizi guta, lakini tunachoangalia, angalia tengi huku nyuma, usiangalie kinachovuta. Kwa hiyo kinachofanyiwa kazi kikubwa ni uwezo wa haya matengi kubeba mafuta, yatabeba kwa kiasi gani na usalama wake anavyobeba inakuweje, ili afikishe kule yanakoenda. Kwa hiyo hiki kitu kina designiwa na kikishapitishwa na bodi, sisi EWURA tutakuja na kanuni mpya za udhibiti wa hivi vituo vinavyotembea ambavyo vitauza mafuta vijijini. Sasa kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepunguza Adha kubwa ya watu kusumbuka walioko vijijini, sababu hivi vituo vinabeba mafuta ambayo yanaweza kuwa yanaisha. Kwa mfano, inaweza kuwa na uwezo wa kubeba lita 100, lita 50 au lita 200 ambazo mtu anaweza kwenda kijijini akauza zikaisha. Na hivi vituo vya kutembea haviwezi kutembea mjini. Mjini itakuwa ni marufuku. Ukionekana unauza mafuta mjini, wewe unachukuliwa kama wale wanaochakachua na utachukuliwa adhabu ambayo ni kali na hutarudi tena kwenye biashara hiyo. Kwa hiyo tunawatahadharisha Watanzania na wafanyabiashara kwamba wasiwe na hofu. Wale waliomo mjini wataendelea kuuza mafuta kama ilivyo. Hivi vituo vitakuwa vinahusika tu kwenda vijijini na kutoa huduma kwa ajili ya kusaidia watu walioko kijijini. Hiyo ni kwenye upande wa petroli. Hayo ni mambo makubwa ambayo tunatarajia kuyafanya katika mwaka huu wa fedha wa 2019 2020, lakini pia tukiendeleza ubora wa vituo vya mafuta ambavyo wanaona watu, na tukiendeleza kuwa na soko, kuendeleza kuwa na stoku inayotakiwa, uhifadhi ulio mzuri, na kuwa na mafuta wakati wote mahala popote kwa bei ile ambayo imetolewa na EWURA kutokana na ule mchakato wa ununuzi wa mafuta kwa pamoja kutoka huko nje. Kwa hiyo tunataka hii sekta ya petroli, kwa kuwa tuko kwenye zama za viwanda, tunataka sekta ya petroli ichangie sana ukuaji wa viwanda, tunataka sekta ya petroli ichangie sana katika ukuaji wa uchumi. Kwenye umeme kuna nini ambacho tutafanya? Kwenye umeme kuna maswali yalijitokeza mengi. Je, hivi naweza kuzalisha umeme nikawauzia watu? Haya maswali yalikuwepo katika maonesho haya, lakini ambacho tunawapa na tulichowapa Watanzania kwamba ni kweli unaweza kuzalisha umeme na kuuza. Kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kufanyika. Moja, kuna wale wazalishaji wakubwa. Ukizalisha megawati kuanzia 10 kwenda huko juu, kuna masharti yake, kuna taratibu zake, kuna leseni zake. Lakini pia kuna uzalishaji wa umeme wa megawati 10 kushuka chini. Hawa tunaita wazalishaji wadogo. Sasa hawa nao wana taratibu zake, wana masharti yake. Na tangu EWURA tumeanza kuhamasisha hiyo, tumetengeneza mifumo mbalimbali ya kuhamasisha watu kwenye kuzalisha umeme, kwamba ukifika kama wewe unataka kuwekeza kwenye sola, kuna mwongozo ambao EWURA alishautoa unakuelekeza kwamba utafanya nini na gharama itakuwa nini na utauza kiasi gani. Lengo la kufanya hii miongozo mingi, iko miongozo kama 8 hivi, inalenga kumpunguzia mwekezaji kujadiliana na TANESCO, sababu ukizalisha umeme lazima TANESCO ahusike. Sasa kuna wakati walikuwa wanajadiliana muda mrefu sana na kuna gharama zinazoingia mle mwishoni zinamuumiza mlaji. Sasa ili kuondoa hilo, tumeweka miongozo ambayo ukifika tu kwamba wewe unataka kuzalisha umeme wa upepo, tutakwambia umeme wa upepo unakuambia masharti yake ni haya na gharama zake ni hizi, kwa hiyo hutavuka hapa. Kwa hiyo hata majadiliano yale na TANESCO mnaanza mahala ambapo panafahamika kuliko kuingia tu naanza kuomba kwamba bwana naomba hivi na hivi. Vipo vilivyoandikwa, kwa hiyo mnaanzia pale ambapo kimeandikwa kuendelea kule kuliko takiwa. Na tangu EWURA tumeanza kuhamasisha huu uzalishaji wa umeme mdogo mdogo, kama miradi yote ikikamilika inaweza mpaka sasa ikawa na megawati 60. Tunaposema megawati 60 ni umeme ambao ni mkubwa sana. Megawati 60 unaweza kulisha mikoa hata 4 au 5 ile ambayo haina viwanda vikubwa vikubwa. Kwa mfano tuchukulie Dodoma ambayo kila mtu anaisikia sasa hivi. Kwa sasa hivi megawati zake hazijazidi 25. Kwa hiyo ujue kwamba ukisema megawati 60 ni umeme ambao ni mkubwa sana, ambao huo umechangiwa na kuwepo kwa EWURA kuweka mifumo iliyo mizuri na kampuni mbalimbali zinazalisha umeme mdogo mdogo na watu wanaendelea. Kwa mfano, kwa watu wale walioko Mbinga, kuna jumuiya ya masista pale wa Katoliki wanazalisha umeme na wanasupply maeneo mengi sana kule Mbinga. Lakini kuna watu waliopo Mufindi, kuna kampuni inazalisha umeme na watu wanauziwa na umeme wanaendelea. Lakini pia kuna kiwanda cha sukari cha Kilimanjaro pale TPC nacho kinazalisha umeme. Kuna kampuni nyingi ambazo tunaweza kuzitaja, lakini kwa ujumla tuseme tu kwamba kuwepo kwa EWURA na kuweka mifumo mizuri ya uzalishaji umeme mdogo mdogo utafanikisha kufikisha megawati kati ya 60 mpaka 70 ambazo sio megawati chache kwenye mfumo wa umeme nchini. Lakini kitu kingine ambacho watu waliuliza sana katika maonesho haya, walikuwa wanauliza uwekaji wa umeme, makandarasi hawa wawekaji wa umeme wa majumbani.
Nako kulikuwa na maswali mengi sana. Uwekaji wa umeme majumbani, kwa EWURA tunaweza kusema tunatoa leseni kwa watu wanaojishughulisha na uwekaji wa umeme majumbani, uwekaji wa umeme kwenye viwanda, uwekaji wa umeme kwenye miongozo ya umeme hii mikubwa, ambapo tunatoa leseni, na hadi sasa tumeshatoa leseni kati ya 2300 mpaka sasa, na tunaendelea kutoa, ambapo hizi leseni zina madaraja: daraja A, daraja B, daraja C, daraja D, kuna daraja linaloitwa W, hilo ndo wale mafundi mchundo wa umeme wa watu wa wiring. Kuna daraja linaloitwa S, kuna daraja linaloitwa L. Sasa madaraja yote haya yanapatikana kutokana na wewe utaalamu wako ulivyo. Kwa mfano, mtu ambaye ni mhandisi amemaliza degree ya uhandisi na ni mzoefu, automatically leseni yake itakuwa ni grade A. Na grade A ni leseni ambayo ni kubwa, unaweza kufanya kazi kwenye makampuni makubwa, kwenye majengo makubwa, kwenye majengo ya magorofa. Kwa nini tumeanza kutoa leseni hizi? Tumetoa leseni ili kuondokana na vishoka ambavyo wamekuwa wengi wakiwa wanaweka nyaya kwenye majumba yetu mbalimbali, na madhara yanakuja kutokea. Kuna wakati nyumba zinapata matatizo, kumbe aliyoweka umeme hakuwa ni mtu ambaye ni mzoefu na alikuwa hajatambulika na EWURA. Maana ukisha kuja EWURA tutakuchuja namna ya kuweka umeme, uwe na uzoefu gani na aina gani. Wewe unaweza kujiona uko bora ukasema utaweka umeme ukiwa na daraja D, lakini sisi tukagundua wewe kwamba unatakiwa kuwa tu ni mtu wa wireman, mtu wa chini. Lakini pia unaweza kuja kwetu wewe ukajiona una daraja labda D, tukakuona wewe una daraja C. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavichambua ubora na kila kitu, tunahakikisha kwamba leseni unayopata haitakuwa na malalamiko kwetu na haitakuwa na malalamiko kwa watu wale unaotoa huduma. Na tunawaambia Watanzania, wewe mwenye nyumba usikubali kushiriki kuwekewa umeme na mtu ambaye hana leseni. Kwanza ni hatari kwako, lakini pia ukipatikana ni adhabu kali, sababu hizi leseni nazo zina masharti yake. Ukionekana unafanya kazi bila kuwa na leseni, kwetu EWURA, kwa wewe ambaye hutakiwi kuwa na leseni, kuna adhabu ambaye kubwa inatoka milioni 1, milioni 2 na kuendelea, na hata kifungo cha miaka 5. Sio kitu kidogo hicho. Kwa hiyo ni vizuri ufanye kazi katika mazingira ambayo utaalamu wako unaofanyia, utaalamu wako unaoonyesha, lakini ukiwa una cheti. Kwa hiyo tunaomba Watanzania washiriki vizuri sana kwenye kuomba leseni za umeme, ambapo unaingia kwenye mtandao wa EWURA www.ewura.go.tz. Mule ukifungua utakutana na kitu kimeandikwa LOIS. Ukiona ile LOIS, ukiingia mule utajisajili. Ukishajisajili utapata jina la kulitumia, na baada ya hapo mtandao utakuelekeza nini cha kufanya mpaka inafikia unapata leseni mapema kabisa. Hujaifika EWURA, wewe uko kwenye eneo lolote, mtandao pale unapopatikana. Tunataka tuwe na huduma zilizo bora na tunajitahidi kufanya hicho. Haya ni mambo makuu ambayo yaliulizwa kwenye upande wa umeme. Tukija kwenye upande wa maji, watu wengi waliuliza, lakini maswali makubwa ambayo yaliulizwa, waliuliza je, kwa nini bili zinakuwa ni kubwa? Lakini pia walilalamika huduma kwamba bado sio nzuri maeneo mbalimbali. Na wengine waliuliza uchimbaji wa visima. Je, ninaweza kuchimba kisima nikapata maji? Na majibu yake yalikuwa hivi. Moja, kwenye suala la bili mara nyingi ni kwamba kwanza tukija kwa mfano kwa mamlaka ya maji Dar es Salaam, huko nyuma kulikuwa maji ni matatizo, lakini kwa sasa maji sio tatizo. Kwa hiyo inawezekana kabisa watu walijisahau huko nyuma nakatiwa maji hayatoki, kwa hiyo na bili inawezekana ikawa haiji. Lakini kwa sasa tunaamini bili nayo kuja inatokana na malipo ambayo, matumizi ambayo umetumia. Lakini kama kuna eneo unakuwa na hofu kwamba bili yako haiko sahihi, tuko EWURA, tuko kanda ya mashariki, jengo letu liko kwenye zamani tulikuwa tunaitwa LPF, sasa hivi ni PSSSF, pale Kijitonyama jirani na Makumbusho, kijiji cha Makumbusho, tuko ghorofa ya 7. Ukifika pale leta malalamiko yako, ulete malalamiko yako, yatashughulikiwa. Tumeona watu wengi wanashughulikiwa, sio malalamiko ya maji tu, pia kuna malalamiko ya umeme, malalamiko ya petroli, watu wanashughulikiwa na watu wanalipwa. Kama ikitokea Bili yako lilipa DAWASA au DUWASA katika mazingira ambayo hayatakiwi, utarudishiwa. Kwa hiyo ni wewe tu kuja EWURA katika ofisi zetu mbalimbali. Kwa mfano, ni vizuri nikasema kwamba una malalamiko inabidi uende wapi. Kama uko mikoa ya mashariki tunayozungumza Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Morogoro, uje Dar es Salaam, jengo nimeshataja LAPF ya zamani, Kijitonyama, floor ya 7. Kama uko kanda ya nyanda za juu kusini, mikoa ya kuanzia Mbeya, Songwe, na ile Rukwa, Katavi, uende katika jengo la NIHF pale Mbeya, utakutana, tuko pale kwenye ofisi. Bahati nzuri ofisi ya Mbeya ni mpya kabisa, tupo jirani na NBC. Kwa hiyo ukienda pale utamkuta EWURA, utamkuta zone manager pale, atakupa maelezo na atakusaidia. Kama wewe uko kanda ya nyanda za kaskazini, unaenda Arusha kwenye jengo la zamani PPF na sasa hivi imebadilika PSSSF, utatoa malalamiko yako. Tuko jirani na hoteli ya Kibo Palace. Ukikuta pale utakuta kuna meneja wa zoni pale, meneja wa kanda ambaye atakupa msaada mkubwa sana, then utakuwa umeshughulikiwa. Kama uko kanda ya Ziwa, utaenda Mwanza, tuko katika jengo la pia PPF ya zamani. Ukifika pale utatuona kanda ya Ziwa pale, utatoa malalamiko yako na utashughulikiwa. Na kama uko kanda ya kati, basi utafika Dodoma ambako ndio makao makuu ya EWURA kwa sasa. Tuko jengo la zamani LAPF, lakini sasa hivi PSSSF, tuko floor ya 4. Ukitukuta pale utashughulikiwa na hutaendelea kulalamika. Watu waliojua kutumia hii huduma ya kwetu hakika hawajuti kuwepo kwa EWURA. Watu wamefaidika, watu wamelalamika na wakasaidiwa. Kwa mfano, kuna wengine wameunguliwa nyumba, ikithibitika kwamba ile nyumba ilivyoungua ilikuwa ni tatizo la TANESCO, then wewe utahudumiwa na utalipwa. Kuna watu wamelipwa na wanaendelea na maisha, lakini pia tunakuta hata TANESCO mwenyewe sasa hivi yuko tofauti na zamani, sababu uzuri tukiwa na shughuli ambazo tunafanya ni kwamba wanaheshimu kazi tunazofanya. Kwa mfano, tuna mkataba wa huduma kwa wateja ambao unafanya kazi nzuri sana huu. Huu mkataba wa huduma kwa wateja uko kwenye lugha ya Kiswahili na uko kwenye lugha ya Kiingereza. Humu imetoa wajibu wa EWURA, wajibu wa mtoa huduma na wajibu wa mlaji. Kwa hiyo kwa kutumia hii mikataba ya huduma kwa wateja inahakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinakuwa ni nzuri sana. Sasa pengine nije kwenye swala la gesi ya kupikia ambayo ni zao la petroli LPG. Hapa kuna masuala mengi ambayo tuliulizwa. Moja, swali kubwa kuliko yote, Watanzania wanadhani kuna wizi unaendelea kwenye mitungi ya hizi gesi. Sasa leo tutafanya na kuonesha ni nini kinachotakiwa. Moja, kila eneo linalouza gesi hii lazima mtungi wake uwe sealed, umefunikwa, na nitakuonesha. Lakini kila anayeuza awe na mzani, lakini kila mtungi lazima uwe na umeandikwa kilo. Sasa natafuta, kwa kuwa niko ndani ya majengo haya, natafuta baadhi ya watu ambao watakuwemo humu wanaonesha katika maonesho. Yule atakayepatikana nitaomba ni declare kwamba sitakuwa nampendelea, ila nitamtumia mfano kwa yule nitakayemkuta katika ndani ya mabanda haya, ili kipindi chetu cha EWURA na Uchumi upate mfano ulio halisi, upate ukweli wa nini ambacho ninazungumza. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, nilikuwa nimesema nitajaribu kutafuta wale watu ambao wako kwenye maonesho wanaojihusisha na masuala ya gesi ya kupikia LPG, na kwa bahati nzuri nimekutana na Taifa Gesi. Kwa hiyo kwa kuwa ni huyu niliyemuona, nitamtumia kuzungumza haya masuala, kuelezea mambo ya uzito na nini kwa kutumia Mihani Gas ambaye ni Taifa Gas. Sasa sisi kama EWURA hatuna conflict of interest, isionekane kama Taifa Gas tumempendelea.
Tumefanya kwa yule aliyekuja kwenye maonyesho ambayo tumempata. Inawezekana kuna wengine lakini tumewatafuta hatujawaona. Kwa mfano lazima nikiri, nimekutana na oil gas ambaye nadhani ya Oilcom, lakini hawakuwepo katika ofisi ile, nadhani wameshaondoka. Sasa afadhali hawa ambao wapo nitanisaidia sana kufanya hii kazi.
Haikai bwana.
Habari ya kazi bwana.
Salama mheshimiwa.
Sisi ni EWURA, tumekuja tunataka kuwataarifu wa Tanzania tukiwa kwenye maonesho pale katika banda la Sabasaba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Malalamiko mengi yamekuja kwa Watanzania wengi waliotutembelea kwamba wanajueje kwamba gesi wanayonunua ndio uzito uliopo, wanajueje kwamba gesi iliyomo ndani kwa mfano humu ni kweli ni ile kiwango ambacho kipo.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Sasa sisi tukaamua tutafute wale ambao wamekuja kwenye maonesho na tumekukuta wewe Bwana Taifa Gesi.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Sasa tunaomba tutumie mitungi yako ili kuwaelezea Watanzania tunavyozungumza na Watanzania hawa.
Ndio.
Na nilichokisema ni nadhani una mtungi.
Ndio. Ndio, na mtungi na mizani kabisa.
Una mitungi na una mizani. Nilikuwa naomba ulete mzani ili tunavyozungumza kwa Watanzania waone tunachokisema ni nini.
Sawa. Waone kitu. Sawa sawa.
Sasa ninakuja yale malalamiko ya kusema kwamba uzito utaujueje. Moja, tulishaeleza kwamba kila anayeuza gesi hii ni LPG ambaye ni gesi ya petroli. Kila anayeuza gesi lazima awe na mzani. Mzani ndo huu.
Ndio hapo.
Hii gesi humu ndani ina kilo 14.2.
Point 2. Ndio.
Sasa wewe unavyonunua lazima uone, je, ni kilo 14.2? Hii gesi ni kilo 14.2, kwamba ni uzito wa hii chuma yenyewe na ndani mna gesi. Sasa kwa sisi ambao ni wataalamu kidogo tunaweza kujua humu mna kilo 6, si ndio?
Exactly. Ndio. Exactly kabisa.
Hii ni kilo 6 iliyomo ndani, lakini wewe usisumbuke kwamba mna kilo ngapi mle ndani.
Ndio.
Wewe pima tu, ukiona kilo ulichonunua ni kilo 14 kimeandikwa hapa na hapa, basi huo mtungi uko salama.
Kimeandikwa hapo. Ndio sahihi.
Lakini kingine tumesema mitungi yote iwe sealed.
Ndio.
Sasa naona hapa nichukue ule ambaye niletea ambao uko sealed, unaoonyesha seal kabisa.
Sili hapa. Sili hapa.
Hii ni seal lakini inaweza kawa haionekani vizuri.
Ndio. Hiyo ni sili. Ndio.
Nilikuwa nataka ile pale, tutatembea labda nipate.
Leto kuna kidogo hichi hapa. Hichi ni sili hapa. Kuna
Sili nyingine tunayozungumza kwamba mitungi yote iwe na sili. Hii ndo sili ambayo imeandikwa, unakuta imeandikwa Mihani Gas na nini. Kwa hiyo wewe Mtanzania unavyonunua gesi, ukikuta hiki hakipo, hiyo gesi either report EWURA au usinunue kabisa. Sasa mitungi yote ina aina hii. Ninaomba mtungi mwingine ambao ni mkubwa mkubwa kama tutaweza.
ile kilo
Kuna mtungi wa kilo 29 pale. Lengo tunataka tuwaelimishe Watanzania kwamba tunaposema gesi maana yake muuzaji awe na mtungi, awe na mzani ni hii, na mtu ambaye hana mzani adhabu yake ni kuanzia milioni 3 mpaka milioni 5. Kama unauza huna mizani utapigwa milioni 3 mpaka milioni 5. Sasa sidhani kama kuna wengi haya. Huu ni mtungi wa kilo 29.4 na unaangalia na hapa unasema 29 nukta ngapi?
3
Nukta 3. Kwa hiyo hapa tunaanza kwamba umepungua.
nukta.
Umepungua nukta 1. Lakini hata hiyo ukiwa umenunua ukiona hivi lazima uulize kwa nini imepungua nukta 1.
Ndio. Yeah.
Aidha kwenye uandishi au kuna kitu inawezekana pengine walivyojaza hapa ililiki kidogo.
Exactly.
Sasa hii tunatoa nani kwamba walivyo press humu wakatoa, ina maana ilitoka kidogo. Lakini cha muhimu kwamba katika kupima nani, ukiona nukta 1 ni vitu ambavyo usione umeibiwa.
29 hiyo.
Inakuwa kesi pale unavyokuta pengine hapa inasema kilo 25 au 25, hapo ni pale unakuwa, lakini kwa kuwa umekuwa sealed ni rahisi kujitetea kwamba huu hakuna wizi.
28 ya ama 25. Ya.
Kwa hiyo tulichokuwa nasema kwamba Watanzania mnavyotumia gesi, cha muhimu tunaposema muwe na mizani ni kama hii. Hebu tupate mwingine pengine ambao unaweza kuwa na, tupate mwingine kama unaweza kuwa na nani,
38.
Tuone nani. Lengo tunataka tuelimishe watu wajue wanavyotumia gesi ni kitu gani ambacho kipo ndani. Kwa mimi niliozoea humu ndani lazima itakuwa na kuna kilo 38, 37. Sasa labda tupandishe tuone kama inaleta hivyo tulivyo nani.
66.
66 nukta inacheza cheza, inaenda tu vile vile. 66.55, Nukta 45, lakini hapa sasa tunakuta inapungua nukta ambayo yale yale niliyokuwa nayasema kwamba ukiona inapungua nukta ni kitu ambacho usiogope, lakini amini kwamba usingekuwa na mzani inawezekana humu ndani wakakuwekea gesi kilo 30 wakachukua yote kilo 8. Kwa hiyo ni kitu ambacho nani, kwa hiyo huu ni mtungi ambao unaonesha kilo 66.7. Kwa hiyo wewe unavyonunua usijali ndani mna kilo ngapi, jali ile ambayo wanaita gross weight, uzito wote wa mtungi ndio uondoke nao. Humo ndani kama uzito unalingana, gesi ulionunua ni ile ile halali. Ndugu mtazamaji, ninadhani mpaka hapa umetuelewa kwamba tunavyosema masharti ya EWURA tuyaweka wauzaji wawe na mizani. Tumeuona mzani hapa. Mtungi huo umeandikwa, tumeona umeandikwa hapa. Mtungi uwe sealed, tumeona latiri yake hii haifunguliwi. Kwa hiyo unanunua kitu ambacho ni kipya. Na haya masharti kama ninavyosema, huyu tukimkuta hapa kwa Sabasaba tungemkuta hana mzani wala tusinge nani, lakini tukikuta dukani kwake hana mzani, adhabu yake kati ya milioni 3 mpaka milioni 5. Nadhani Mtanzania mwenzangu umejifunza kitu kwenye maswali ambayo wengi wameuliza kuhusiana na gesi ya kupikia LPG. Kama nilivyosema, hii ni gesi ambayo inatokana na zao la petroli. Hii sio gesi ambayo inatokana na gesi ile ya Msimbati ya songosongo. Hili ni zao la petroli. Petroli inavyotengenezwa inazalisha mafuta, mafuta ya ndege, mafuta ya taa, inazalisha lami na mambo mengine, diesel, then inazalisha hii gesi ambayo ni ya petroli, na ndio maana unaona hata bei zake zilivyo zinaenda kipetroli petroli, kwa kuwa tunaagiza kutoka nje. Asante sana Mtanzania kwa kunisikiliza. Ninaamini umeelewa kwamba ni nini ambacho tulilenga katika maonesho haya ya mwaka huu na kipindi chetu cha EWURA na Uchumi. Nadhani umeelimika, utakuwa na EWURA daima kwa faida ya wote wa Tanzania. EWURA na Uchumi kwa maisha yako. Tukutane katika kipindi kingine. Mimi naitwa Titus Kaguo, meneja wa mawasiliano na uhusiano wa EWURA makao makuu Dodoma. Asante sana.
Taarifa kwa umma. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA inapenda kuutangazia umma kuwa makao makuu ya EWURA yamehamishiwa jijini Dodoma, jengo la LAPF ghorofa ya 4, mtaa wa Makole. Makao makuu ya zamani yaliyokuwa jengo la LAPF ghorofa ya 7 Kijitonyama, Dar es Salaam, sasa yatakuwa ofisi ya EWURA kanda ya Mashariki inayosimamia mikoa ya Morogoro, Pwani, Mtwara, Lindi na Dar es Salaam. EWURA pia imefungua ofisi za kanda kwa kanda ya Ziwa Mwanza, kanda ya Kaskazini Arusha, kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya na kanda ya Kati Dodoma. Hivyo basi, kwa taarifa hii, mawasiliano yote kwenda makao makuu yapelekwe kwa mkurugenzi mkuu Dodoma na si vinginevyo. Imetolewa na kaimu mkurugenzi mkuu EWURA.